Asante sana mpenzi mtazamaji, mheshimiwa mkubwa, hasa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu kuweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuchaguliwa pamoja na rais wa sasa William Ruto katika uchaguzi uliopita, lakini baada ya miaka miwili aliweza kufukuzwa kutoka serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza. Sasa baada ya Rais William Ruto kukubaliana na kufanya kazi pamoja na Gideon Moi wa chama cha KANU, kwa sababu walikutana katika ikulu ya rais, kisha baadaye Gideon Moi akajiondoa kutoka kinyang'anyiro cha kutafuta kiti cha useneta kwa sababu kuna uchaguzi mdogo utaandaliwa November 27th. Sasa baadaye tukaona Ruto akienda nyumbani kwa Moi, kumaanisha wameungana pamoja. Sasa Rigathi Gachagua ameweza kumkaribisha Rais William Ruto Wamunyoro. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ya Rigathi Gachagua, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja vile aliweza kumkaribisha Rais William Ruto Wamunyoro. Kabla niweke hiyo sauti hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Asante sana na shukuru, barikiwa kwa kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Tusikize Rigathi Gachagua vile aliweza kumkaribisha Ruto Wamunyoro.
Makuzo hai hai kazi. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo, anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuja ongea na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea, si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo, mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, kuje uone Riggy G family spokesman, na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto nataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima.
Umesikiza vile Gachagua ameweza kumkaribisha Ruto katika kijiji cha Wamunyoro, ikiwa anataka Kalonzo Musyoka aingie katika serikali yake ama waungane pamoja, lazima apitie Wamunyoro wakae chini ya miti wakitazama Mlima Kenya. Anadai kwamba Gachagua anadai kwamba yeye ni msemaji wa jamii ama ya Makuso, ukipenda makasins. Sasa amemwalika Ruto ikiwa ako na interest ya kisiasa kwa Stephen Kalonzo Musyoka amtembelee Wamunyoro wazungumze kama atamruhusu. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within former and impeached Deputy President Rigathi Gachagua's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1, Ruto should forget about Stephen Kalonzo Musyoka politically. Vile anazungumza yeye ni kutuma signal kwa Rais William Ruto kwamba Stephen Kalonzo Musyoka hakuna vile ataingia katika kambi ya kisiasa ya Rais William Ruto. Liwe liwalo, liwalo na liwe, haiwezekani. Ni kivipi Kalonzo Musyoka anaweza kuzuiliwa kuingia katika mrengo wa Kenya Kwanza? 1. Kalonzo ako na hii chance peke yake kuwa katika ballot. Na liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima atakuwa kwa debe. Ikiwa ataingia kwa mrengo wa Kenya Kwanza, ikiwa ataungwa mkono katika mrengo wa upinzani, lazima atakuwa kwa debe ama aende peke yake, kwa sababu hii ndio chance ako nayo peke yake. Kumaanisha hata Rigathi Gachagua ndio maana akatoa ahadi kwamba lazima anaenda kucampaign for Stephen Kalonzo Musyoka 10 times than what he did for Ruto back 2022. Kumaanisha Gachagua hawezi kukubali Kalonzo aingie katika mrengo wa Kenya Kwanza, na Stephen Kalonzo Musyoka huenda ndiye ataenda kupeperusha bendera katika mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, akina Martha Karua, Eugene Wamalwa na Dr. Fred Matiang'i. Kumaanisha Kalonzo hawezi kukubali kuingia katika mrengo wa Kenya Kwanza. Wakati Gachagua anamwalika ni ishara tosha, kwa sababu aliweza kumsaliti, hawezi kumtembelea kule Wamunyoro. Kumaanisha alitumia matamshi ya kukejeli kisiasa. Namba 2, matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Gachagua eyes to own opposition side. Vile anazungumza akidai kwamba yeye ni msemaji wa jamii ya Cousins ama mrengo ule wa upinzani, ni ishara tosha hakuna yoyote ambaye ako na kibali kufikia viongozi wa mrengo wa upinzani pasipokuwa na uwepo wake na kutoa ruhusa ni nani anastahili kuzungumza nao. Kwa nini? Gachagua is on a mission to revenge politically against President William Ruto. Why? Walipochaguliwa baada ya miaka miwili aliweza kusalitiwa kisiasa, akaondolewa katika serikali. Ndio maana anasema atajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba Ruto naye ameenda nyumbani kupitia sheria, kupitia kura za mwaka 2027. Ndio maana anajaribu kuunganisha mrengo wa upinzani ili kumuondoa Rais William Ruto ili kulipiza kisasi cha kisiasa na Ruto aende nyumbani. That is why Rigathi Gachagua said that he is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Tusikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Kumaanisha anapozungumza hivyo atajaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba Ruto ameenda nyumbani. Nataka kumaliza nikiuliza swali. Je, unakubaliana na Rigathi Gachagua kwamba yeye ni msemaji wa mrengo wa upinzani na msemaji wa Makasins? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed.